Usiku wa Queen of Boxing umefika tamati na main card Stumai Muki amefanikiwa kuondoka na ushindi kwenye ardhi ya Tanzania na kuitetea bendera dhidi ya Chimwemwe Banda kutoka Malawi. Mchezo ulikuwa mzuri, fight ilikuwa kali kweli kweli, kila mtu ameenjoy kuona kile ambacho kimechezwa pale kwa raundi 8 za nguvu zenye kushiba. Niko hapa na mmoja mabondia ambaye pia alikuwa kwenye meza ya uchambuzi wa Azam TV, atupe tathmini yake, kipi ambacho amekiona kwenye mapambano haya yaliyochezwa yote, ikiwa bauti za kike na yeye pia ni mwanamke. Ana vingi vya kutueleza na sisi vya kujifunza kwenye hichi ambacho atatuambia leo. Tuzungumze naye. Dada, habari?
Salama.
Nipe tano. Unanipa hivi hivi. Au kwa sababu mimi sina na au kwa sababu mimi sina hivi.
Nilikuwa nimeshika simu. Hapana.
Hata mimi nazo hiyo. Hali yako?
Salama tu, sijui wewe.
Mzima?
Mzima.
Ulikuwa kwenye meza ya uchambuzi pale, umeshuhudia fight zote zilivyochezwa. Kwanza nikupe pongezi kwa sababu ni mabondia wachache wanaweza kuzungumza ama kuchambua michezo ya ngumi. Umelifanya hili.
Asante sana, shukran sana.
Usiku wa leo ulikuwa wa namna gani kwa fight zote ambazo zimechezwa kwenye ule ulingo pale?
Na naweza nikasema usiku wa leo ulikuwa usiku mzuri sana kwa sisi wanawake, kwa sababu tumewezeshwa na tumeonyesha jinsi gani ambavyo tunaweza. Maana watu wengi walikuwa hawaamini kwamba kunaweza kuchezwa mapambano ya wanawake tupu na watu wakaja kushuhudia, lakini leo ukumbi wote wa Ubungo Plaza umetulia na watu wamekaa wanaangalia ngumi za wanawake na wanawake wamecheza vizuri. Naamini kwamba wengine wote waliokuwepo majumbani ukiachana na ambao walikuwepo hapa wamefurahia sana mchezo huo na wamejifunza vitu vingi, na naamini watakuwa wanatusapoti sana kwa kile walichokiona leo.
Umemshuhudia Stumai Muki, amecheza vizuri, ameshinda pambano lake. Kipi ambacho umekiona? Ni uzito sawa na wewe ukiwa kwenye ulingo. Umekiona kitu gani kwa mwenzio leo?
Kitu ambacho nimekiona kwa Stumai, alikuwa mwepesi sana kumzidi mwenzake, alafu alikuwa anascore sana panchi nyingi, kwa sababu Stumai mchezo wake mimi naujua, ni mtu ambaye hapendi mvurugano, mchezo wa pigani kupige hana. Ni mtu ambaye anapenda mchezo smart, kwamba apige kama ni mbili atoke arudi, yani ndo mchezo ambao anaupenda. Kwa hiyo na leo nimeona amecheza mchezo mzuri kwa sababu alimzidi kiwango yule mwenzake kwa kumzidi kwenye punch, maana alikuwa anaunga sana ngumi, tofauti na yule mwenzake alikuwa akipiga ngumi moja anasubiria, lakini yeye alikuwa asubiri, alikuwa anaunga ngumi na alikuwa mwepesi sana, na kile alichokuwa anakifanya alikuwa anakiona.
Mabondia wote kutoka Malawi, Zimbabwe, hakuna ambaye ameshinda kwenye ule ulingo. Mabondia wa Tanzania leo walikuwa bora sana kuwazidi wageni.
Ndio, naweza nikasema ndio, sisi Watanzania ni bora sana, ila tunakuwa tupati tu support, maana mara nyingi sana ukiangalia Watanzania tukipelekwa nje tunapigwa. Mara nyingi sana mimi naamini tunapigishwa, kwa sababu unakuta mtu una score vizuri kama hivi. Kama leo Stumai au Zawadi Kutaka au Nasra, yani bondia ambaye amecheza na mtu wa nje, angelikuwa amecheza kwenye ardhi yao lazima angepewa. Sababu kule mimi naonaga sana wanaangalia sana pambano ambalo mpaka mtu aanguke chini ashindwe kusimama ndo huwa wanakupa wewe, lakini sijawahi kusikia Mtanzania kashinda kwa pointi nje. Kwa hiyo ile kitu inakuwa inatupa sisi shida, ndo maana mapromota wengi naona wameona wamelifanyia kazi, ndo maana na sasa hivi wameamua kutuletea kwenye ardhi yetu ili sisi tuonyeshe kwamba, na umeona kama leo hamna bondia hata moja aliyopendelewa. Kwa hiyo wameonyesha mchezo mzuri ambao tuko nyumbani hatujapendelewa, lakini wamecheza vizuri na kila kitu kimeonekana.
Baadhi ya mabondia wa kigeni wamelalamika kuwa kuna fighters kwa upande wao. Kuna fight zingine zilikuwa zimewekwa kwa mlengo wa sare, lakini majaji wamewapa mabondia wa Kitanzania. Wewe uliliona hilo kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, kwa sababu nilikaa pale na nilikuwa naangalia fight zote. Kusema kweli mimi nimeona hakuna aliyependelewa, kwa sababu leo kila mtu alikuwa anapewa dozi kulingana na ugonjwa wake. Kwa hiyo mimi sijaona wala siwezi kutetea nikasema kwa sababu mimi ni Mtanzania, hapana. Mimi ni bondia. Kwa hiyo na maumivu ya ulingo najua, na maumivu ya kunyimwa ushindi najua. Kwa hiyo nimeona kila mtu leo amecheza mchezo mzuri. Kwa hiyo sijaona upendeleo wowote.
Sawa, kilichofanyika hapa ni historia. Kwa mara ya kwanza bauti 8 zote zinakutanisha mabondia wa kike. Unajivunia kiasi gani kuwa sehemu ya historia ya leo ukiwa unatoa matangazo kwa kutoa chambuzi ya kinifu?
Yaani nimefurahi sana kwa sababu nakumbuka mara mwisho, nakumbuka kuna siku niliangalia fight moja ya nje nikaona mchambuzi alikuwa mwanamke. Nilikuwaga sijawahi kujua kama mchambuzi anaweza kawa mwanamke. Na nilivyokuja kuangalia nikamkuta ni Claressa Shields. Kusema kweli kile kitu kilinivutia sana nikapenda.
Yaani nikawa nawaza hivi, iko siku na sisi Tanzania tutapata mtu wa kuchambua, lakini nikawa sina matumaini. Lakini leo kwa mara ya kwanza nilivyoambiwa nikae pale, yani nimejisikia sana furaha, nikajua kweli watu sasa hivi wanatuangalia sisi wanawake na wameamua kutupa support, ndio maana wameweka buti zote za kike na wameamua kuweka mchambuzi pale awe mwanamke, kuonyesha usuperwoman ambao tunao katika mwezi huu wa kwetu wa tatu.
Sawa, mapambano yanayofuata na sisi tunatamani tukuone na wewe uwepo.
Hamna shida, mapambano yanayofuata nitacheza pia na pambano Idi Mosi, pambano la Mwakinyo nitashiriki Dodoma.
Cheza na nani?
Nitacheza na bondia kutoka nje, ila bado jina lake sijapewa, ila nimeambiwa nijiandae.
Umejipanga?
Nimeshaanza kujipanga, si unaona hata
Naona vitu vyeusi vyeusi. Hizi hivi nilimuuliza Stumai alikuwa hajui jina hizi. Wewe niambie zinaitwaje?
hizi knuckles.
Stumai aliniambia hajui.
Anajua basi tu aliamua.
Aliamua kunichanganya.
Labda inategemea ulimuuliza akiwa kwenye mudi gani, si unajua sasa si mabondia, inategemea ulimuuliza akiwa kwenye mudi gani.
Mfanya hivi, naomba unieleweshe kitu hapa. Kwa nini upande huu zinaonekana hizi nyeusi zote, hapa kuna nyeusi moja? Unatumia sana mkono huu kupiga.
Kwa mfano kama mimi hapa mkono wangu ndo mkono ambao unanipaga ushindi sana, ni mkono ambao ndo una nguvu sana. Right yangu iko vizuri sana kuzidi jab.
Nikushukuru sana na pia hongera kile ambacho umekifanya usiku wa leo.
Asante sana.
Tuwakumbusha Tanzania jina?
Jina ni Jessica Mfinanga.
Mpare?
Mpare.
Mcheko. Ukijui.
Washindadhe.
Mweniacha na mimi. Mtanzania huyu ni Jessica Mfinanga ambaye alikuwa kwenye meza ya uchambuzi pale kupitia matangazo ya Azam TV live kutoka Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Ilikuwa inapigwa mapambano ya Queen of Boxing, usiku wa malkia wa ngumi. Bondia Stumai Muki ameibuka kidedea na ushindi kwenye pambano lenye raundi 8 dhidi ya Chimwemwe Banda. Umemsikia hapa Jessica Mfinanga alikuwa mchambuzi kutueleza namna ambavyo siku hii ilikuwa na vile vitu ambavyo aliviona vya tofauti vingi vingi vingi. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo. Queen of Boxing imetamatika hivyo mwana michezo, kwaheri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.